Aniweke tu.
Aunty Ezekiel alimnunulia juzi mtoto wake gari. Kuki kupewa gari lakini hawajaona zawadi yote kutoka kwa Mose Iyobo.
Nipunguze maneno, anti ananidai, eh?
Hapa imekaaje sasa hivi?
Mm?
Watu wanamsema Mose Iyobo, wewe umempa nini mtoto? Mama amemnunulia gari.
Ah, unajua hata umpe dunia, baba anabaki kuwa baba. Yaani hiyo haifutiki. Twende mbele turudi nyuma. Yaani kama gari kanunua Kusa, gari kanunua Aunt Ezekiel, lakini haifutiki kwamba Kuki baba yake ni Mose Iyobo. Umenielewa vizuri? Hata kama sema anachoniuzi Mose ni kitu hiki kimoja tu. Na ndugu yangu Mose, naomba ubadilike. Kumchukua we mtoto tu, yaani unasubiri weekend ifike, unamchukua mtoto tena unaenda kucheza naye show. Huyo mtoto sio kucheza naye show. Huyo mtoto kaja umsomeshe shule nzuri. Kama wewe hujasoma, mpeleke mtoto shule nzuri apate elimu iliyo bora, baadaye aje kusaidie wewe ukishaanza kuvaa misuli, sio kunengua nengua. Hizo kazi na umri zina mwisho. Wewe mwenyewe hapo unatakiwa ustaafu basi tu unakomaa. Muache mtoto asome. So unamchezechezesha tu, mchezesha. Na ndio maana ugomvi wao mkubwa na Aunty Ezekiel. Hivyo tu. Sio kwamba msimamie kwenye misingi ya shule, ni kumchezesha chezesha tu pale, amvaishe crop top sijui nini, amcheze. Baba bora ni yule anayempatia mwanae elimu iliyo bora. Ndio anasifiwa kwa elimu, sio kusifiwa kwa ajili ya kunengua. No, watu tumenengua mpaka center board hapa zimekatika, faida hatujaiona, tumebaki kwenye umbea. Shauri yako, utanishukuru baadaye. Najua tunaona mbaya, lakini maneno yangu yatakuna nini baadaye.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba Aunty Ezekiel afurahishwi na hiki ambacho anakifanya Mose Iyobo kwa mtoto.
Apendi, apendi. Mimi hapo nasimama na Aunty Ezekiel. Apendi kwa kile ambacho Mose anakifanya.
Hataki mtoto wa dance dance kama baba yake.
Hataki. Kwa nini urithi uwe hivyo? Kwa nini yeye, kwa nini anashindwa kumchukua kumtia Bongo Movie?
Juma si kipaji cha babake.
Kipaji gani cha 4? Kipaji kucheza show na upaji, kipaji. Wewe una akili wewe? Ile by the way,
Kwa hiyo mtoto inabidi aende darasani asome.
akae darasani asome, umwangalie mtoto anapenda kitu gani. Umenielewa vizuri? Toa hela, poteza pesa, msomeshe mtoto. Yaani wewe somesha, maana kusomesha kama kubeti. Kuna mawili. Yes or no. Unaweza ukasomesha nao jambo likawa si jambo. Kwa hiyo usisubiri mpaka liwe no. Wewe komaa naye, msimamie katika misingi iliyo bora. Kama anatoka kwa mama yake anarudi kwako likizo, basi wewe komaa, tafuta mwalimu amfundishe tuition. Sio tena ndo anaanza mtoto kenje. Mama mtoto yuko hivi tena. Ah, jamani haipendezi.
Juma, sikia, wewe
Hivi Juma, ni kweli kwamba Zuchu ametolewa mahali na Diamond kwa ajili ya kumoa?
chance, samahani, samahani, samahani kabla hujatoka kwa anti.
Unasemaje?
Mose kwa nini hajaenda kwenye birthday ya mtoto wake?
Aende wapi?
Kwenye birthday ya mtoto wake.
Ah, naye atamfanyia labda, si yupo na mahusiano yake. Kwa hiyo atamfanyia. Anti sasa yeye anasimamia kama mama. Mimi na wewe kila kitu hudumie wewe, afu wewe uje kunani kukatakia kitu.
Kama Majani na Kajala yaliisha na akaja kwenye baby shower siku ile. Ilikuwa ni nini ile? Kwa nini sasa Aunty Ezekiel asingemuita na yeye Mose Iyobo akaja kushiriki birthday na mtoto wake?
Ah, huwezi jua labda kwa sababu pia so walikuwa safari, walikuwa Dubai. Walikuwa na Simba Dubai. Sasa huwezi, you never know. Labda alikuwa bado ipo safari, labda alimwambia, kwa sababu ninachompendea Aunty Ezekiel ni kitu kimoja. Chochote kinachomhusu mtoto lazima mshirikishe babake. Hata kama sio kwa njia, yani sio kwa njia ya kuwasiliana naye yeye, basi atatumia yani option yote mpaka ujumbe mfanye nini? Umfikie. Atamwambia hata ndugu zake na Mose kwamba mtoto anahitaji hiki na hiki, au mtoto anaumwa, au mtoto hiki hiki. Yani haifutiki. Tofauti zao baba ni baba, hata awe kichaa.
Baba ni baba.
Yani anti alijua hilo. Yule ni baba yake na Kuki. Kinachompendea anti na anakubali. Yuko proud, anasema yes, baba yake ni Mose. Hivyo anampa heshima yake kama mzazi.
Lakini yeye hajaonyesha zawadi aliyompa.
Kamletea mtoto mzuri. Zawadi gani?
Hajaonyesha zawadi aliyompa mtoto.
Ah, na zawadi ya kutoa jamani. Si ndio hivyo zawadi yake ndio hivyo, amchezeshe mtoto basi. Sawa, labda nini? Mimi ninachomshauri kama zawadi alikuwa ana, amchukue mtoto, amuongezee school fees pale, basi family life. Sio zawadi, usimpe zawadi, mpe elimu iliyo bora.
Okay. Sawa. Hapa katikati wakati Zuchu na Diamond hawako sawa, Juma, ziliibuka taarifa kwamba Diamond ameshamtolea mahali Zuchu na hiki ambacho kinaendelea ni tofauti ambazo zitaisha tu. Sasa ni kweli kwamba Diamond ameshamtolea mahali Zuchu kwa ajili ya kumwoa?
Bado hajamtolea mahari. Ila itapofika muda wa kumtolea mahari atamtolea mahari. Kwa sababu Zuchu binti mrembo, Zuchu kimwangalia kama Beyonce fulani hivi, anakuja anakata, kama yule baby swe.
Beyonce tena.
Sio Beyonce.
Huyo Tyler.
Kwa hiyo asiolewe kwa nini? Ataolewa tu. Na tunatarajia kuvuka maji kama Beyonce.
Kwa Zuchu kama Beyonce.
Zuchu wewe unashamuona Zuchu live? Umerogwa wewe?
Sijawahi kumuona Zuchu live.
Ah, basi subiri nitakupeleka kwake.
Mashallah.
Ataolewa.
Na husda na midomo yenu wa Tanzania, Mungu atawalani, binti wa watu wataolewa na atawafumba kivinywa vyenu wote.
Na wanaosema kwamba ananyanyasika mapenzi ya Diamond.
Ananyanyasika na nini? Angekaa pale. Wewe unanyanyasika, unakaa sehemu moja hiyo unasubiri nini? Baba yako mzazi yule. Yuko hivyo anakula shushu yake, usimuona mara yupo Dubai, yupo Paris, yuko wapi, yuko wapi anakula shushu. Ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na Diamond, lakini Zuchu ameziba ukingo.
Kwa hiyo sio king'ang'a kama inavyosemekana.
Zuchu. Wewe una miaka mingapi kwanza katika hii kazi? Maana wewe sikuelewi, unajua eh? Ndugu mwandishi. Eh? Bwana, ifike kipindi sasa hizi kazi na iziwe na umri. Huyu mpelekeni hata msondongoma.
Nikafanya niende nikaimbe.
Ukaimbe.
Mwijaku alienda nani ustawi eh?
Kufanya
Kumshtaki nani?
Anawe hapo naye?
Ameenda kumshtaki nani Diamond.
Kuhusu nini?
Anamnyanyasa Zuchu.
Ya, wa ustazi.
Kaenda ustawi pale. Kweli mimi mwenyewe nimeenda nikamuona.
Ustazi wenyewe nao watakuwa kazi ya kufanya hawana.
Ustawi wa jamii.
Ameenda kwenye majukumu yake. Angeanza ustawi kwenye video yake ile ya kwanza, afu ndo angekuja kwenye ustawi huku. Mbona ile hajaenda ustawi? Habarini za muda huu hapa. Tuseme good morning ladies and gentlemen. Kiingereza mnajua, tuendelee kwa lugha yetu mama. Jamani, habarini za asubuhi. Na imani kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutupa pumzi ya kutosha na afya njema. Kuna wenzetu sasa hivi wapo huko wanapambania afya zao mahospitalini. Kwa sisi tumejaliwa pumzi na afya, basi hatuna budi kusema alhamdulillah kwa kila kitu. Mungu kwanza. Pili, asanteni kwa kuja. Jamani, rasmi leo nimetawazwa kuwa balozi wa Walinazi Cargo. Kwa nini Walinazi? Na kwa nini ni balozi? Kwanza Walinazi ni mkombozi wa wafanyabiashara wote. Jamani, tusiadaike na majina. Hizi cargo hizi, kuna wafanyabiashara wanapitia changamoto kubwa sana, sema ndio hawawezi kutoka front na kuongea. Mimi uzuri wa Walinazi, tunaenda kufanya mapinduzi katika haya ambayo tunaenda kuyafanya. Kuna watu wanaishi kwa mazoea kwa sababu washapata majina, basi wateja wao wanawachukulia poa, lugha mbaya, wakienda kuulizia mizigo yao wenyewe, lakini wanatolewa lugha mbaya. Lakini sisi kwetu, jambo la kwanza ambalo tunalizingatia, mteja kwetu ni mfalme, na alitokwamia hapa kwa sababu ndo tunaanza, labda tunamnyenganyenga mteja. Hapana, mimi natangaza sana matangazo, na hawa hawakupotea njia kunichukua mtu kama mimi, kwa sababu mimi nina mawasiliano makubwa sana na wafanyabiashara karibia wote Tanzania na nje ya Tanzania. Wengi wananifahamu na wengi huwa wananitumia DM kwa kile ambacho wanapitia kupitia mizigo yao. Kuna dada mmoja, sitaki kumtaja jina, juzi tu hapa, mizigo yake imepotea. Ni hizi hizi Roshen alitoa China kuja Tanzania toka mwezi wa kwanza mpaka leo hii, na ametuma mpaka wanasheria kwenye kampuni kubwa hizi kampuni zenu hizi mnazoziona, makelele mengi, porojo nyingi, mizigo ya wafanyabiashara inapotea. Na ndio maana madam hapa akaona hata tusiishi kwa mazoea, kwa sababu wale nao wanatafuta riziki. Mizigo unapomcheleweshea mzigo mfanyabiashara, kuna vitu vingi sana unampotezea, anapoteza gharama kubwa sana. Basi Walinazi imekuja kukomboa wewe mfanyabiashara ambao sasa hivi unanitazama. Hutojutia kuchagua Walinazi muda na wakati wote. Mizigo inafika kwa wakati Tanzania kutoka China. Tunaanza na China kule kule ambapo nyinyi wafanyabiashara wengi, na tunajua wafanyabiashara wengi duniani sasa hivi wengi wapo China. Basi kama upo China, upo Tanzania, unataka kwenda China kuchukua mzigo, basi Walinazi ipo kwa ajili yako masaa 24. Nipigie simu, nifuate DM, nitakuelekeza namna ya kuweka mizigo yako salama kabisa, na kwa muda ambao Walinazi watakwambia, kama ni mwezi mwezi, kama ni wiki mbili wiki mbili, mzigo wako unakuwa Tanzania. Usipoteze address yako, hutojutia. Wallahi hutojutia. Kile kilio chenu sasa kimesikika. Walinazi imekuja kufuta machozi yenu wafanyabiashara wote walio Tanzania na nje ya Tanzania, kama upo Kongo, Burundi, Mozambiki, popote pale duniani, Walinazi inakufikia. Tusiishi kwa mazoea, tusikremishe majina. Kelele za mitandaoni zisiwadanganye wafanyabiashara. Wengi mnanifuata DM, ma DM kibao. Oh, tuzungumzie hili, nimedhulumiwa, mizigo yangu haijafika, sijui nini. Sasa Walinazi niko hapa. Ukidhulumiwa nimekudhulumu mimi balozi.
Ukiona tu chenga chenga longo longo nyingi, nifuate mimi ndio balozi. Sasa ukienda huko sitaki kelele tena. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe mfanyabiashara. Karibu.
Kwanza, habari za mchana waandishi wa habari.
Salama.
Natumaini wote mpo poa. Cha kwanza, Walinazi Cargo ni kampuni inayokuja kuwasaidia.
Naomba tujue majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Norhan Hamisi Saleh. Nimekuja kama mkurugenzi wa Walinazi Cargo na nimefungua cargo yangu kwa sababu nimeona vilio vingi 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 sana. Natumaini wote mnajua tuna kampuni nyingine ya kuagizisha magari, Nanasi Company Limited. So kwa kuona juhudi zetu tunazozifanya Nanasi, kwa hiyo nikaja na idea ya kufungua hii kampuni ya cargo ili kuwasaidia wafanyabiashara, maana wafanyabiashara wengi wanalalamika mizigo inapotea, mizigo haifiki kwa wakati. Natumaini Walinazi Cargo itaenda kutatua matatizo yao, itaenda kutatua kila shida wanayoipitia wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, hamtojutia kuichagua Walinazi Cargo kusafirisha mizigo yenu, hamtapata tabu, hamtakuwa na wasiwasi wala homa za usiku. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Huduma iko 24 hours. Yaani unajisikia kama uko nyumbani. Kama unavyohudumiwa na Nanasi ndio utakavyokuja kuhudumiwa Walinazi Cargo. Sina maneno mengi sana jamani, nafurahi na nahisi kila mtu anaona ni juhudi gani tunaweza kuzidi kuzifanya ili kutatua matatizo ya wafanyabiashara. Kwa mimi napenda kumkaribisha meneja wangu, ana mawili matatu ya kuongea. Mohamed.
Jamani, habari za mchana ndugu waandishi. Tunashukuru pia kujumuika nanyi hapa kwa siku ya leo kwenye uzinduzi wetu wa kampuni yetu mpya ya Walinazi Cargo. Mengi nafikiri ya mkurugenzi hapa ameshayazungumza kuhusiana na mtiririko mzima kwamba Walinazi na kwenda kufanya nini. Walinazi kwanza kama mnavyofahamu tuna nanasi, lakini pia kwa nini tumekuja na Walinazi? Walinazi tunaweza kusema ni mkombozi kwenye hii tasnia ya cargo nchini Tanzania, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko kwa baadhi ya wateja, wamekuwa wakicheleweshewa mizigo yao bandarini, na baadhi pia kukutana na mifumuko ya bei, na baadhi pia mizigo yao kutokufika kwa wakati nchini. Lakini Walinazi Cargo tumekuja ku take over, yani tumekuja kusawazisha ile barabara ambayo ilikuwa ikiwa na mabonde mabonde kwenye upande wa cargo. Na hii pia nafikiri baada ya leo tutawadhihirishia hili, na ndio maana pia tumekuwa na balozi wetu Juma, kwa sababu Juma ni kioo cha jamii na Juma ni mtu ambaye anaweza kuconvince mtu yoyote yule akamsikiliza na akamuelewa, na ndio maana pia tumemchagua akiwa kama balozi wetu. Lakini ndani ya siku mbili zijazo tutakwenda kuwadhihirishia kwamba Walinazi Cargo ni kitu gani na tunakwenda kufanya nini kwenye hii tasnia ya cargo. Lakini pia ningependa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi na pia ametutengenezea njia, mianya imekuwa mingi na fursa zimekuwa nyingi kwa vijana, hususan kwenye upande wa bandari kumekuwa vizuri sana kwa sasa hivi. Kama mnavyofahamu kuna hii DP World, na tunaweza kuwaelezea kwa ufupi nini maana hii DP World. DP World imekuja ku take over au kusawazisha baadhi ya sehemu ambazo zimekuwa zikiwa zinaregarega. Kwa mfano zamani huduma sio kwamba zilikuwa ziendelei, zilikuwa zikifanyika upande wa bandari, lakini pia zilikuwa zikilegalega. Kwa sasa hivi una uwezo wa kutrack magari hata 500 mfano, let's say, kwa wakati mmoja. Kwa hivyo pia tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuturahinishia ama kututengenezea baadhi ya mazingira, kutuwekea sawa sawa. Kwa hivyo tunawashauri ama tunawasisitiza ama pia tungependa kuwahimiza wafanyabiashara wote waje kutoa mizigo au kuagiza mizigo na Walinazi Cargo, kwa sababu ni cargo ambayo itakurahisishia wewe mfanyabiashara pia hata kwenye upande wako wa bei itakuwa utapata kwa bei nafuu, tutakuagizia mizigo yako na tutakutolea kwa bei nafuu pia. Kwa hiyo karibuni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.